Yaje, so nimeanza kama nisha dump hiyo load.
That's good.
Na turn around saa hii nirudi kwa job site sasa tena mahali tulianzia. I mean kwa ile place ingine. Imeandikwa hapa road closed ahead. Sa like road closed. Kuna dump hapa basi. Unaona na dump, cheki vile wasana dump hapo. Tunaingia ndani tuna dump. Ni weird, but anyway, what do you do? Sasa narudi back to job site mahali nilikuwa. Nifunga gate. Ndio sana ngojea kwa laini hapa hivi. Naenda kudump. So ndio hii site bana from another view. Sasa tuna face kwenda mbele. Niko empty sasa hii. Na vile site iko busy hapa hivi, kuna hizi wana lay down pipe za gas. Blue and orange. Alafu connect baadaye.
HD, you can kind of just dump back there in the beginning.
Say that again. Right here where I'm at or what?
You can just dump right there in the beginning.
But I've got trucks behind me.
Oh, hao ni maengineer tena wamerudi hapa. Come kuinspect kunaendaje. Amekam kwa site. Alliant.
Just dump it where you stand.
Oh, to Minnesota MnDOT engineer.
Little bit go forward. Little bit.
Alafu ni Carver County. So ni Carver County na MnDOT. MnDOT ni ile Minnesota Department of Transportation. MN MnDOT DOT. Hao ndio wana oversee hizo ma projects za barabara na kila kitu. Sababu ultimately hao ndio wenyewe anyway. Alafu wanawaka na Carver County, ndio hiyo county hapa. Na MnDOT. In truck ingine ya best yangu aitwa Larry. So narudi mdogo mdogo hapa tuko empty. Kuna lake on the other side by the way. Sijui kama mnaiona. Inaweza kuwa kuna lake hapa. On the other side kuna lake. Sijui inaitwa lake gani. Acha niangalie jina, naweza waambia lake haraka. Itakuwa Audubon Lake. Sio kwa freeway bado. Naweza angalia simu nichungulie haraka haraka. Lake Audubon. Auburn Lake. Auburn. Ndio ile church nilikuwa nawaambia saa zile inaitwaje? Lake Auburn, hata sijui, siwezi soma kabisa. Naweza ichungulia pia niwaambie. Lake Auburn Church. So msa ameni block ni aje? Atapiga story. Why are you blocking down? Na hapo ana lay down pipe za drainage. Ni kubwa kubwa by the way, zile za manhole unaweza ingia ndani kwa hiyo pipe ni bigi. So kama ata move. Oh. Oh.
Right here on my left.
Wana back up.
Copy.
AVR.
Hii job si ya masafa sana, ni job iko very nini, iko very inaitwaje? Very slow, hatuendi mbali sana.
Where you there?
I'm going to send you down to the boat access too.
Okay.
Auburn Lake. Ni jina walipatia tu, najua. Kuna jina yake origi. Hizi maplan au zipanga plan za nini za city. Wanapanga panga plan, wanaona itaenda hivi na hivi kutoka how itabuildiwa hapa, alafu wanazischedule. So hapo ndio ukibid for jobs una bid kwa vitu kaa hizo. Na kwanga helpful kama wewe ni engineer already, juu utabid alafu pia utaifanya pia. Kwa mtu kama mimi ile nataka kuwa broker ni bid alafu nipatie msee mwingine akifanya. Alafu ni end up na cut yangu kidogo hapo. But mtu ako maximize profit. So hapa hivi nirudi back to Minnesota Highway 5. Sio ni poa ile side. Tuende. So na East Highway 5, Minnesota. East Minnesota Highway 5. Turudi hapa Victoria. Victoria Lions Club. So kurudi si big deal, ni haraka haraka tu juu niko empty. Lakini nimekuwa huku for hii I think the fourth week kwa hii job. Nimetu keep busy hapa hivi tu, hatuendi mbali. Sijaanza stories za side dump bado. Wanasema wanangoja trailer zikam, trailer mpya. Sasa sina trailer bado. Sasa hapa ndio Victoria. Diesel ni 324. Hey, bei nafuu, si mbaya sana. Ni kama huku kwetu huko. 324 ni affordable sana. Kwa hivyo tax yao ni cheap, si expensive sana. Diesel. Naweza jazi hapo ski bila wasiwasi. Ndio zile kuishi ocha pata mafuta si expensive sana. Plus ingine diesel ni kama $4 a gallon. Hapa ni 324 gallon. Not so bad. Ya place mupa gari ni kama ni ocha kimpango, si tao vile. So mafuta ni cheap. Hakuna watu wengi. Old National Bank. Sasa hapa ndio Victoria. Tunaenda away from Victoria. Ukiangalia place mahali mimi naishi na hapo unaona kama ni mbali. Lakini ukidrive tu polepole unafikia unaona ah, kumbe si mbali hivyo. Tuna overthink tu. Though most of Victoria imebuildiwa from the west side. Hapa hivi east side si sana. West ndio kuna mahao mpya mpya. Welcome to Victoria. Tunaweza kuwa hivyo yani towns na expand ni aje. Kuja hapa Victoria ilikuwa ocha mbaya. Sema kama nimekaa hapa 18 years. So nikaamua sema kama 15 years ago ilikuwa ocha mbaya, ikaanza kudevelop. Alafu ikastall juu ya zile ma recession na nini. Basi kama investor wako willing kuinvest. Ndio housing iwezi kosa watu by the way. Housing. Unaweza ishi anywhere. But mufikirianga rental properties sijui kwa nini. Income, nataka income. Ni replace job yangu. Hope na record sijui. Unajua saide muangalia. Nimerudisha kaa GoPro mbili kwa hii job haraka haraka GoPro. Ni rahisi. Lazima ni check occasionally. Oh, sasa amegongana haki ya nani? Sikuwa najua hata. Wa, accident. Sasa karao atakama hapa hivyo. Ni bahati nimepita, ningekoma hapa hivyo. Kuna karao akikam sahi. It just happened. Au Inaitwa fender bender. Fender bender ndio story ya mmegongana kwa fender fender hivi, mmegusana kidogo. Anyway, sasa ile Minnewashta Parkway. Sikia jina Minnewashta. Kama Minnesota. Minnewashta. So mingi hapa Chanhassen. Population 23. Oh, Victoria iko na 10,000, Chanhassen iko na 25,000. So iko kama 2.5 people more. Hao ni wasee wengi sana. So kuja hapa mbele ni University of Minnesota Landscape Arboretum. Mali yao fanya ma research ya ma nini, mamimea hivi na nini kwa hapa hivi. Ile agriculture section. Hizi miti miti unaona hapa hivyo on my left hand side. Ndio hii sign nasema hapa University of Minnesota Landscape Arboretum. Ndio hiyo. Detour ahead. So mnaingia ile county road ile, I mean, highway 41. Ile tulipitia saa zile. Tuta come back to ile trip nimekam naye sasa tunarudi back. Back to job site. Excelsior Chaska. Light ni green. Hope ndatoboa. Ah, imenibamba. Bahati mbaya. Simame. Stop, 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 stop. Stop. Some admire nini lights. Oh, stretch. Ah. Ah. Ubaya jua pia unachoka ni aje? Hii job kwa rahisi. Choka sana. Juu ni back to back to back to back. Unaingia job 10 hours every day. Si job rahisi by the way. Ni kama funny. Sasa uko jobless, unaona una job, you have too much time but you don't have money. Sasa unakuwa busy, unakuwa na pesa but you don't have time. The cycle of life. Ile musema ile, so if you want to cheat ni ile invest mapema, alafu ukuwe busy, you don't have time but you have money and you have good health. Alafu ndio baadaye energy, you have energy. Alafu ndio baadaye ukicheat system uanze business, utakuwa na you have time, you have money and you have energy to do the things you always wanted to do. So tumekaribia ile highway ile inaitwa ile Prince Memorial Highway. Tunakaribia hapa saa hii. Inaanzia hapa by the way kwenda hivi. Tweet, tweet. Siwezi soma huko mbali. Patients ni urgent care, urgent care. Tweet. Leo na ubao yani itabidi nipitie mahali. Sijabeba dishi mingi sana leo. Na tu dishi kama tuseme lunch peke yake. Itabidi nipitie mahali ni buy dishi. Haraka haraka. Hope mnakaa poa kwa hii camera. Sijai record hapo for a while. Mnaniona kweli? Eh, mnaniona. Ka weird angle. Hii truck hiyo pick mbio ka gari ndogo. Kani kwa empty, cheki. Ndio hii gari ya over the road. Ila so we admire ndio hiyo basi. But hii ni local, hii si over the road, hii ni daycab. Ashley Furnitures Industry. Hii ni ya local deliveries. Mtu anasikia poa, lalang kwa truck. Galpine Boulevard. Sasa hivi nina record ndio all the lights are red. Ona. Ina make sure they are all red.
Green. Twende, twende bana, twende. Twende zetu. So nimeona wase wengine, sijui wanatoa mchanga wapi. Mahali hapo karibu hapo, nilikuwa na hao. So rudi back to ile tulianzia hapo, ni job site ingine pia, from one job site to another. Hii mahali tuna excavate ni, I think wana build building, apartment building. Sababu tuko downtown. So hapa ni Parsley Audubon Road. Hapa ni kwa Prince Lake Ann Park. So hapa tuko Audubon. Hii nyumba ya white hii iko on my left hand side. Ilikuwa nyumba ya Prince. Prince the recording artist. Umeona hapa hivyo. Inafaa nikuja hapa hivi ni washow memorial pole pole. Kanda pata time. Sijui napark gari wapi alafu nitembee. Naitwa Prince Rogers Nelson Memorial Highway. Audubon Road. Hapa ndio ile show ya magari yoga hapa hivi. What? Imeanza ku overheat tena hii kamera. Nifikiri mwache hiyo story. Anyway, tuendelee tu. I thought niliwacha story ya ku overheat. Kumbe bado GoPro bado ni overheating monster. Nakaribia though. I didn't really know it overheat. So hiyo ndio ubaya GoPro bado. I forgot that GoPro hiyo gonna overheat mbaya. Kama naweza itoa, itoe battery. I don't know what to do. Ah, siwezi. I forgot about that. DJI mazee iko na overheat. Haraka hivyo. Niongeze hii ja overheat, angalia, like hapa mbele. Iko na heat lakini si vile. Ni sawa GoPro hizo overheat haraka sana zikiwa kwa closed environment. Na mwatu ni aje nda overheat leo. I'm gonna overheat. Oh, tuko na huyu msee hapa na sikumuona. Light green. Angalia hii van hapa, ndio hiyo van kama yangu lakini ni high roof. Yangu yoga mid roof. So tunaingia hapa hivi Chanhassen City Center. Inaitwa West 78th Street. Ah, goodness GoPro. Goodness GoPro. Inazusha ni aje? How dare you? How dare thee? How dare thee? Sasa lazima mnione anyway. I'm overheat. Nilisahau. Why I don't use GoPros in the car anymore? Ina overheat sana. It's been a while since record kwa gari anyway. In the first time for a long time. But sawa tu, labda ndamaliza naye vida basi. So hapa hivi ni the city center. Chanhassen City Center. Kama Main Street hivi. Ndio inakaa hivi. Kuna mahao, ma everything wana maintain. Na vile iko hapa, hapa ni downtown. Kind of. Kuna ma business itwaje tao downtown. Hii mtaani ya wase wadosi sana by the way. So dosi sana huishi hapa. You can tell na magari, nimeona Audi A8. Penda hiyo gari sana by the way. But ni ile I don't know when I'm ever gonna buy it. Ni buy two for fun. So job tuko hapa hivi, tuko hapa Market Boulevard. Hapa.
Bado tuna do job. So labda na try kuwasha nini tena GoPro alafu tumalizie vida hapa. Sijui. Tuingie hapa ndani kwanza. Laredo Drive. Ndio hapa sasa Laredo Drive. Naingia hapa. Naona hii ni job site ndio hii. Wanachimba chini. Tena ki all wheel drive ile ni lock. Ooh. Na kuna apartment mpya ilijengwa last year hapa mbele yangu hapa. So hapa ndo nilifly drone ile niko naambiwa niko na fly drone asubuhi, alafu ikabidi nianze job haraka haraka. Tulikuwa hapa chini, nilikuwa tu exactly hii place hapa. Karibu tumalize kama mzigo kama how many trips, maybe 2 trips, 3. Oh. Na kula ka U-turn hivi alafu na back up. Reverse. Chini pull forward tena vizuri. So ndawasha GoPro tena hapa for the last time. Nisahau why GoPro si poa kwa hizi job, ina overheat. Tufungua dirisha kidogo nisikie what's happening out there. I think tutaswitchiwa after this. Hii labda ndio the last trip hapa hivi. Alafu ndafuata wale wasi wengine. Ni mchanga imeanza kuisha hapa. Inakuwa weirder and weirder and weirder. Sasa muone, muone kweli. Hapo ni poa. Sawa wazee wase. Ndio hii job site basi. Nachukua up, naongeza mzigo moja tena ingine, add one more. 1 hour exactly. So mazee ndio hivyo bana. Hapo ndo nilifly drone, ndaingisha hiyo drone kwa hii vida. Muone exactly what I mean by this. Thank you for watching. Nimesema niwarekodia video moja leo ya ku drive truck. Sawa, see you on the next video basi. Peace. I'm out.